Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Alex Lema OG. Siku ya leo nimekuja na mada nzuri ambayo itakusaidia wewe ambaye ni beginner kwenye masuala ya YouTube. So ndo umeanza, labda ndo mara yako ya kwanza kutengeneza chaneli ya YouTube, lakini pia ndo haujui ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza viewers wengi, hujui utapataje subscribers wengi. Unajua. Sasa leo nimekuletea tips ambazo zitakusaidia na ukinisikiliza kwa makini kwa siku ya leo nadhani utafaidi sana. Na kama haujui kama YouTube inaingiza pesa, ni kuhakikishie YouTube ni pesa. Na kama wasanii wangekuwa wanalijua hili, watu wengi wangekuwa hawana shida kabisa kwenye masuala ya pesa, kwa sababu YouTube ni mtandao ambao unatoa pesa kuliko mitandao mingine. Tukiangalia kwa wasanii, sasa zipo mitandao ambazo zinatoa nani pesa, lakini hadi kuzihangaikia sana, yani kunakuwa na ugumu sana kuliko YouTube. YouTube ina tips kadhaa tu ambazo unaweza ukazifanya chapchapu na ukaanza kujiingizia pesa. Tunajua kabisa kwamba ukiwa na YouTube unatakiwa ufikishe subscribers 1000, lakini pia watch hours 4000, viewers 10,000. Ukishafikisha hivyo tayari utaanza kuwa monetized. Utakuwa umefunguliwa kwenye issue za malipo na utatumiwa message, mambo yatakaa good. Mwisho wa siku pesa inaingia kinywani. So niseme tu kwamba kutokana na mada ya siku ya leo, tips za siku ya leo ni kuhusiana na namna gani ya kupata viewers wengi na subscribers wengi. Watu wengi wameshindwa kuelewa namna ya kupata viewers wengi na subscribers wengi. So kuna category ambayo imezinduliwa na YouTube hivi karibuni na imeshaanza kufanya kazi sana. Category ya short clip. Short clip. Hii category iko vizuri sana. Na kama ukitumia vizuri ndo category ambayo kwamba kwa beginner, mtu ambaye unaanza na ndo account yako bado ni changa. So anza kuweka clip ndogo ndogo, short clip za YouTube zitakusaidia sana. Tengeneza kama wewe ni mtu ambaye unahusika na masuala ya usanii, tengeneza clip za kuimba. Fungua ya YouTube, anza kuweka clip za kuimba ndogo ndogo, sekunde 13, sekunde 20, sekunde 25, 30, itakaa poa sana. Na ukitupia kwa siku ya kwanza, ya pili, fanya mwendelezo, usiache. Kwa siku tupia vipande zaidi ya viwili kwa siku, usiache. Kuja kufika mwezi na kuhakikishia utakuwa umeshaona matokeo makubwa sana. Hivi vitu ambavyo nakwambia ni vitu ambavyo mimi mwenyewe navifanya, na nina akaunti zaidi ya 7 ambazo ninazo za YouTube na zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo ninaelewa ninachokiongea kwamba ni kitu gani. So kama ndo unapenda upate viewers wengi, unapenda upate subscribers wengi kwa haraka, lakini pia na watch hours, short clip inasaidia sana ndugu yangu. Ukiwa na short clip, yani hautasumbuka kwa chochote. Kwa hiyo kwa upande mwingine na kuhusiana na masuala ya ulipwaji na nini na nini, hizo ni baadaye. Kwa hiyo ukiendelea kuwa nami hapa utakuwa unapata video nyingi kibao ambazo zitakuwa zinakusaidia. Video inayofuata ni video ambayo itakuelezea ni wakati gani wa kupiga, kwamba wakati gani wa kuweka post yako ambayo umeiandaa, wakati gani wa kuposti video YouTube na ikaenda. Kuna mida ambazo huwa unatakiwa utume kitu YouTube na inakuwa imeshafikiwa na watu wengi, lakini pia na tunaangalia na siku na zenyewe, cheza na siku, itakuwa ni poa sana. So ili uipate hiyo video ambayo itakuwa inaongelea ni wakati gani wa kuposti view na wakati gani wa kuposti post yako kwenye YouTube ili uweze kupata viewers wengi, naomba subscribe, na ukisha subscribe itakuwa poa sana. Ninaomba kwa haya ambayo nimeweza kuyazungumza, weka comment yako hapo chini niweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Kama una swali niulize hapo. Hii ni Mganza TV Online unaoitazama. Mimi langu jina naitwa Alex Lema OG. Until next time, see you again. Don't forget to share this video and this link.